Tumetoa elimu kuhusu matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki. Eneo la Sabasaba ni eneo ambalo lina biashara nyingi, biashara kubwa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa hawajapata kununua mashine za kielektroniki, basi pia tumetumia nafasi hii kuweza kuelimisha na kuwafahamisha kwamba ni wajibu wa kisheria kuhakikisha kwamba katika mauzo wanayoyafanya wanatoa risiti za kielektroniki.
Nashukuru wamenieleza vizuri kuhusiana na mashine mpaka nimeshawishika kwenda kuinunua, kwa maana mara ya kwanza nilikuwa nashindwa kuinunua kwa kuwa ni ile mashine inauzwa kwa gari kubwa, lakini leo hii walivyonifumbua kuwa mashine ile gharama yake inarejeshewa na serikali kwa kupitia manunuzi yangu ya kwanza, watanitolea kwa kupitia kodi yangu. Sio siri, lazima niende nikanunue mashine hii.
Risiti moja ya shilingi 17,500, mimi kodi ninayolipa serikali ni shilingi 2669, ambao nikiandika hii risiti tayari nasoma.
Wauzaji wa biashara za bidhaa za vitenge na bidhaa za nguo nao pia wamejaribu kuelezea changamoto zao ambazo wanakutana nazo katika sehemu za makadirio.
Kuhusu makadirio haya, muda mwingine tunauza hela kubwa, lakini unakuta faida yake ni ndogo. Kwa hiyo mimi ningeomba mngekuwa mnaangalia faida, sio kiasi tulichouza, kwa sababu unaweza ukakuta mzigo umeuza wa 100,000 lakini faida yake ni 2,000.
Hakikishe kwamba wanatunza kumbukumbu sahihi za biashara zao.
Kwa sasa hivi tunaridhika sana na ulipaji wa kodi kwa sababu hatutishwi, tunapewa elimu. Kwa hata kama kiwango tunacholipa ni kikubwa, unaridhika nacho. Mtu anakufahamisha, unakaa mezani, anakueleza taratibu, unaelewa kabisa kwamba mimi hapa nalipa kodi. Kulipa kodi ni faida kwetu sisi wenyewe kwa sababu ndio inatuletea maendeleo. Tusipolipa sisi kodi au maendeleo yanaleta nani? Lazima tulipe sisi wenyewe. Na tukilipa kwa mtindo wa kuelimishwa, tunalipa tunafurahi kabisa.
Zoezi letu la mlango kwa mlango limefurahiwa sana kwa siku ya kwanza leo katika eneo hili la Sabasaba, na wafanyabiashara wameahidi kwamba wameomba zoezi hili liwe endelevu.